Timu za mpira wa kikapu za Equity Hawks na Kenya Ports Authority yani KPA zilionyesha mchezo wa kuvutia kwenye mashindano yanayoendelea ya Bara Afrika kanda ya tano jijini Dar es Salaam, Tanzania. Hawks iliishinda Gladiators ya Burundi alama 45-27 huku KPA ikitoa ushindi wa alama 67-57 dhidi ya Energy Group ya Rwanda.
Equity ilianza mechi hiyo kwa kishindo huku ikitoa ushindi wa alama 9-6 kwenye robo ya kwanza kabla ya kuibuka mshindi wa alama 13-11 kwenye robo ya pili. Timu hiyo ilitoa ushindi wa alama 12-4 na 11-6 kwenye robo ya tatu na nne mtawalia. Wakati huo huo, timu nyingine ya humu nchini KPA ilitoa ushindi wa alama 67-57 dhidi ya Energy Group ya Rwanda. Mechi zitaendelea leo usiku ambapo KPA itamenyana na Gladiators huku Equity ikikabiliana na wenyeji DB Lionesses. Mechi inayosubiriwa kwa hamu ni baina ya timu ya Kenya KPA na Equity zitakazochuana kubainisha mshindi wa kinyang'anyiro hicho. Frederick Muki, Darubini Michezo.